Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 au kule nchini Kenya, shemeji yetu wifi yetu huyu, shangazi, dada, anti na vitu vingine vingi, mama mdogo na wengine wengi, majina yote ambayo bibi, yani jina lolote ambalo unahisi kwamba unaweza ukamuita Tanasha Donna Oketch.
Wengine bibi, yani yote unajisikia kwamba mimi Diamond unaweza kumuita. Kweli.
So mwanadada huyu bwana amefanya jana interview na tumekwisha kukuletea mambo baadhi kwamba ni kufungua record label yake, akasema kuhusiana na issue nzima ya kutosainiwa katika record label ya WCB Wasafi.
Yeah. Yeah, okay.
Vile vile akazungumzia swala zima la kujenga nyumba, au sio?
Yeah.
Ya, na vitu vingine vingi kadha kadha. Sasa story nyingine ambayo tunataka tukudondoshee kuhusiana na kitu ambacho mwanadada huyu pia aliweza kuzungumza. Tunafahamu kipindi Tanasha yupo kwa Diamond, mapenzi ulionaje?
Okay. Yalikuwa ni moto sana.
Alikuwa ni moto wa kuotea mbali,
Sana. Kila mtu yani alikuwa anatamani au kwenye uhusiano ule wa vile yani awaige.
sio tu Tanzania, sio tu Tanzania, ni East Africa yote.
East Africa yote walikuwa wanafurahia sana uhusiano wao, walikuwa wanaishi kwa amani, watu wanapendana kila sehemu hapo wote, mapicha picha mengi.
Kweli. Kweli.
Diamond mwenyewe anaulizwa interview, anamwambia anaona hivi kuna kipindi fulani alikuwa na Tanasha afu akawa amevaa suti fulani hivi akatokezea fresh sana kinyamwezi. Alafu akawa amenyoa fulani, amenyoa hivi akasema hivi nani amekushauri amekudesign hivi, amekushauri unyoe hivi siku hizi?
Amekudesign hivi.
Akasema mke wako, unajua mke unabidi ufanye anachokisema mke wako.
Okay.
Sasa mke wangu kaniambia kwamba ninyoe hivi nawapendeza. Sasa nikabidi na mimi ninyoe ili kumfurahisha zaidi kwa sababu mapenzi yalikuwa ni moto sana.
Mapenzi alikuwa ni moto.
Walikuwa ni watu ambao wanapendana sana yani.
Kwa Diamond kumbe hata kuvaa sometimes pia alikuwa anamsikiliza Tanasha.
Lazima unajua ukiwa na mwanamke lazima mwanamke yeye ndio anakushauri kwamba ise leo ukivaa yeah, wanafanya hivyo, anafanya hivyo kwamba ukivaa hivi leo ukivaa hivi unaonekana vizuri zaidi, unaona.
Wako wanafanya hivyo.
Lakini wasikutongoze wanawake, si unajua anakuwa anakuambia hivi ule utani. Sasa Mondi mwenyewe alishawahi kusema kwamba hivi Tanasha alimshauri anyoe style fulani, akasema aliniambia ninyoe hivi ni Tanasha sababu nitakuwa nimsikize mke wangu. Mke wangu ndo kila kitu. Sasa kwani yani yeye ndo ananiangalia huyu mwingine, yani hata kama yeye kapenda ninyoe hivi, hata kama nimeharibikia yeye kapenda. Kwa lazima nifuate mke wangu.
Wewe mwingine hata kama ukiniona mimi sijapendeza, ila mke wangu kaniona nimependeza.
Yeye kashaniona nimependeza. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ilikuwa ni bonge la couple, walikuwa wanafurahia sana ya.
Kweli. Kweli. Na watu wengi bwana walisema kwamba Tanasha Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch, wewe Tanasha Donna Oketch, please and please usimwache Mondi.
Yeah, watu walikuwa wanamshauri.
Hata kipindi kile ambapo anaachana na Diamond, watu wengi waliweza kusema kwamba tutakuona, hautafika popote wewe.
Walikuwa wanamuhisi kama vile mtu fulani anaenda kufeli kimaisha.
Anaenda kufeli kimaisha. So jana Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa anafanya interview na akaulizwa kwamba hivi Tanasha, tunafahamu wewe ulikuwa na moja kati ya masuperstar sana wakubwa hapa nchini, yani hapa East Africa na duniani, unajua na Afrika yote.
Yeah.
Sasa umeachana naye, hujamisi kweli?
Haujamisi yani Chibudei Chibudenga mwenyewe vipi haujawahi hata haujawahi kukata siku moja kaanza kufikia sema kwa kweli mimi bana Diamond nimemisi ila basi tu yani da nifanyeje?
Kweli? Simba Bin Laden. Nimemisi. Nimemisi labda nimemisi labda ucheshi unajua hata kama mtu kakufanyia mabaya, kuna some moments ambazo mlikuwa mnapitia mnafurahia tu.
Lakini kuna vitu baadhi mnafurahia wote, lazima utakumbuka.
Yaani hiyo ni 100% lazima ukumbuke tu. Hata kama mtu amekuulia nani, amekukwaza, amekufanya nini, lakini kuna moment ambazo mlikuwa mnapitia mnafurahia.
Ya sasa ya
Tanasha kuulizwa, haujamisi chochote kutoka kwa Diamond?
alichojibu alisema kwamba mimi let me be honest, sijammiss kwa kweli Diamond. Unaona kwamba acha niwe muwazi, mimi sijammiss Diamond.
Sijamisi chochote.
Unaona hajamisi yani chochote kutoka kwa Diamond hajamisi.
Hajamisi hug, hajamisi kiss, hajamisi safari ya kwenda Kigoma, hajamisi kulala kwenye yani hata story zake, hajamisi kufundishwa muziki, hajamisi kushauriwa, hajamisi chochote.
Yeah. Hata story yani hata walizokuwa wanapiga na Diamond
Yani yuko very very comfortable.
yani wala hamfikirii sasa hivi unajua.
Amfikiri?
Kwa maana kama mtu hajakumisi, unajua kule kwamba sasa nimemisi mtu fulani. Kwa nini umemisi vitu fulani kutoka kwake?
Maanake umekumbuka vitu fulani.
Sasa yeye anakuambia mimi sijamisi na sijamisi chochote kutoka kwa nani? Kwa Diamond.
Kwa Diamond.
Kwa maana yake hamkumbuki. Yaani ndio mwanzo akaulizwa, je, sasa kama hujamisi unamchukia? Akasema hapana.
Na ataendelea kuwa baba wa watoto wangu, wa mtoto wangu.
Unaona? Na nampenda kama baba wa mtoto wangu, simchukii.
Lakini Lakini sijamisi.
Ila sijamisi. Sasa mimi najiuliza, yani labda angeuliza labda kwenye engo labda fulani tofauti tofauti kwamba kwenye categories zikuwepo, yani kwamba hujamisi Diamond labda kukutana naye kapiga naye story, au hujamisi Diamond kwa naye on the at bedroom, yani hujamisi, yani vitu tofauti tofauti, labda angejibu. Lakini sasa mimi naamini anamiss kwa
Lakini mimi natumaini bwana kabisa. Na maana hata kipindi wanatafuta mtoto kweli.
sababu unajua anakuwa anasema anamiss kwa sababu gani? Yaani anapomwona ile, unajua mtoto wake anapomwona tu mtoto anamkumbuka Diamond kwamba mtoto nimezaa na nani?
Taswira ya Mondi inakuja.
Na Diamond.
Na Mondi.
Na kuna moment ambazo lazima hapa labda nikiwa baba yake ningefanya kitu fulani, unaona?
Kwa anaanza kukumbuka matukio yote. Yeah.
Lazima mimi najua kuna ile huwezi kusema tu public kwamba na miss, kwa sababu ile ingechukuliwa yani pale pale tu kwamba wangechukua tu kwamba wewe una miss Diamond, ya na miss. Manake yani pale ilikuwa ni bonge ya topic nyingine. Yule mwanamke useme ni mtu ambaye anacheza na akili ya wanaofanya wanaomhoji. Unaona?
Alafu pia anacheza na akili ya wambea wa Tanzania, anawajua.
Anatumia akili sana wa Tanzania. Kwa afu anakuwa anaangalia kwamba hivi hapa nikijibu hivi tu tayari Tanasha alilia kuja Tanzania. Unajua zile yani vichwa vya habari kinakuwa Tanasha alilia kuja Tanzania, atembea kwa magoli kutoka Kenya mpaka Dar.
Vichwa vya habari hivyo.
Unaona? Anamlia Dar. Unakuja kusikiliza ni issue ya kwamba nimemiss, unaona?
Ni miss ya. Vichwa vya habari unakuta kwamba Tanasha kwa mara ya kwanza atoa machozi kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Niliona gazeti moja limeandika kwamba sihitaji jina, limemwandika Zuchu ni zaidi ya corona. Sasa hasa nikajiuliza, yani kiaje sasa, yani Zuchu ni zaidi ya corona? Yani sasa manake corona hivyo kuna tisha vile au yani Zuchu anza kaanza kuuliza vipi hapa? Unajua magazeti alafu ukija ukafungua ukaanza kusoma kwa ndani utasikia mwanamuziki wa rekodi ya WCB, msanii wa Diamond anafanya vizuri sana.
Mafumbo hayo.
Sasa kichwa sasa kimesha kufanya yani mpaka ufungue uingie haraka haraka.
Uchanganyikiwe yani.
Na wanatugeza sisi tuko fresh.
Ya, sisi hatunaga hizo.
Tuko fresh. Hatuna hizo mambo, sisi tuko fresh.
Hatunaga mambo ya kusema Tanasha Donna Oketch atembea kwa magoti kutoka Kenya mpaka Dar.
Mpaka da. Alafu unakuta amekaa tu anakula, anatembea na ndugu yake yule Jamal Gaddafi. Wapo kwenye gari wanasikiza wimbo wa sawa, inakuwa sio fresh, I make sense.
Inakuwa sio poa. Lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yeye hamchukii Diamond na anampenda au anamchukulia kama baba wa mtoto wake.
Yeah.
Na unajua pia kuna moja kati ya caption ambayo Tanasha Donna Oketch alishawahi kuiandika siku za nyuma kidogo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba alhamdulillah, sasa hivi mtoto wangu kakua.
Yeah.
Na nashukuru sana kwa sababu bila yeye mimi nisingeheshimika, kwa sababu yeye amenipa jina la kuwa mama duniani.
Mama, yeah.
Na akasema kwamba vile vile namshukuru sana baba wa LJ Diamond Platnumz kwa kunisaidia mimi kunipa hii heshima.
Heshima ya kuitwa mama ya kweli, lazima ukubali, lazima appreciate
Yeah. Yaani hata kama imetokea nini, lakini yule ataendelea kuwa baba wa mtoto wako tu.
tena kubaki kwa mtoto wako kweli.
Hilo huwezi kubadilisha, vingine vyote utabadilisha.
Hauwezi kupinga. Lakini leo ukalibadilisha, ukweli utabaki vile vile na watu tunajua vile.
Ukweli utabaki vile vile.
Itafikia point yule, yaani wewe utakata kama ukiolewa, akiolewa Tanasha utasema yule bana ashakuwa mke wa Diamond, ashakuishi na Diamond na wana mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo inabaki kama icon, mtoto amekiunganisha.
Kweli.
Unajua mara nyingi sana watu wanadate na wanawake, wanadate na wanaume, lakini kwa siku unaachana naye, hakuna symbol yoyote ambayo imebaki pale, hamna sign yoyote ambayo imebaki pale.
Kila mmoja na kumi zake.
Anabaki na maisha yake. Huwezi kumwambia kwamba ameshatembea naye sana yule mwanamke.
Una uthibitisho gani?
Akikataa vipi naye atakuja kuna fingerprint uliacha pale? Hamna, si ndio hivyo? Kwa hiyo maana yake mtoto kidogo inakuwa ni kithibitisho ambacho kinaonyesha kwamba kweli huyu hapa nilikuwa naye kwenye mahusiano na si hivi huyu ndo mtoto wake, kithibitisho kipo.
Kweli.
Kwa hiyo Tanasha asingekuwa na mtoto angesema ah, mbona mimi nilikuwa pale WCB tu nilikuwa na kazi zangu zingine, sio kutembea naye hata.
Kweli.
Unaona, angesema hata vile, lakini kwa sababu asiwa na mtoto hawezi akasema vile. Sisi tunajua bana Diamond kafanya mambo yake akapata na mtoto, unaona.
Ilikuwa tu ni issue ya kibiashara. Mimi sijawahi hata kutembea naye, sijawahi.
Sijawahi kutembea naye.
Uthibitisho gani?
No, nani anaweza kudhibitisha kama nishatembea Diamond? Mimi sijawahi, mshakuniona? Hamna. Lakini wasivi mtoto yupo, lazima atamisi one day.
Na anaitwa Nasibu.
Anaitwa Naseeb Junior, maana yake jina la babake. Yaani kama unavyoona Cristiano Ronaldo na afu na Cristiano Junior. Kwa hiyo maana yake kuna mtoto wake, ya ndio hivyo. Kwa hiyo lazima ipo siku atamisi baba mtu, atamkumbuka, atampigia hata simu. Lakini kwa Siva anasema hamisi
Hajamisi. Huenda atamisi miaka 5 6 ijayo.
mbele. Kwa sababu anaona Siva ana focus kwenye kazi zake tu.
Kwa hiyo yuko busy, kwa mapenzi yote ameweka pembeni.
Ya kweli. Kweli ndio hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.